Hellen anakumbuka vyema alivyonusurika kifo baada ya dereva wa gari alimokuwa akisafiria kutoka Nairobi kuelekea Matuu kupoteza mwelekeo katika barabara kuu ya Thika Garissa na kubingiria kwenye shamba la mananasi la Del Monte Thika.
Ubite sua.
Ni ajali iliyobadilisha kabisa mkondo wa maisha ya mama huyu mwenye watoto 9, asiweze kabisa kujitafutia riziki kutokana na hali yake, na sasa amesalia kutegemea pakubwa msaada kutoka kwa wanawe na wahisani.
Hadi wa leo bado mi hufeel mama akiwa na mikono, manake kuna vitu mingi sana za ufanyika na siwezi kumfanyia. Lazima kukuwe kuna mtoto wangu ama mtoto wa sistangu, ambapo ndio wajukuu wake wale wa kike ndio wamsaidie.
Baada ya kuelekea mahakamani, Hellen angalau alipata mwanga, kwani mahakama iliamuru kampuni ya bima iliyosajili gari alilopata ajali nalo kumfidia shilingi milioni 3, malipo ambayo hayakumridhisha.
Nilitoka kabla sijapona vidonda ya mikono. Sasa ndio hapo nikaanza kutibiwa nikiwa kwa nyumba. Nilitibiwa kama miaka 2 hivi 3, kama hii hata hii japona. Niliambiwa haitapona kwa juu hiyo ngozi yote imetoka.
Mwaka 2012 Hellen alikata rufaa mahakamani, hatua ambayo ilifanya mahakama mwaka 2018 kuamuru fidia yake kuongezwa kutoka shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 17, pesa ambazo anasema kuwa hadi kufikia leo hajawahi lipwa hata shilingi na kampuni ya bima inayostahili kumlipa.
Judgment ikatoka nilipwe milioni 17. Hiyo milioni 17 hata wa sasa ananiambia watanilipa, lakini hakuna kitu nimeshaona wameshanipea.
Kwa sasa mama huyu amesalia kuwa katika uangalizi wa karibu wa mjukuu wake, akitumai kwamba kilio chake cha kusaka haki ya malipo yaliyosalia kitasikika.